Ila tunailaani mauti kwamba asiwepo mtu mwingine yoyote atakufa kwa namna ile ambayo ndugu yetu alitwaliwa. Kwa hiyo kupitia kaburi hili pia tunatumika kulaani mauti, kwa sababu watu wengi wamefungwa makaburini, na kaburi ni mamlaka ya giza ambayo inainuliwa na kukamata maisha ya watu. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kulaani mauti na kulaani nguvu ya kaburi ambayo inaweza ikatumika, na tunafahamu kwamba marehemu asipohifadhiwa katika ile misingi ya kimungu, inawezekana kutumika kaburi kuleta maafa kwenye familia na kwa watu wengine, kwa sababu wapo watu wengine wenye nia mbaya ambao wanatumia makaburi kama kichaka. Unadhani anakuja kuomba au kufanya, lakini kumbe anatumia makaburi kuwafunga watu na kuwaroga watu. Amina.
Amen.
Kwa maana hiyo, baada ya maelezo hayo mafupi, tunamshukuru Mungu kwamba alitupa ndugu katika familia ambaye alimpa vipawa na kalama. Kanumba alikuwa ni mwimbaji. Kwa hiyo pamoja na huduma aliyokuwa nayo ya kuigiza, lakini alikuwa ni mwimbaji mzuri, na tunakumbuka AIC Chang'ombe wanamkumbuka vizuri kwa majitoleo yake. Amina.
Amina.
Kwa tunaenda mbele za Mungu kumshukuru tu Mungu, lakini hatushukuru kwa ajili ya kaburi. Tunamshukuru Mungu peke yake anayestahili kuabudiwa katika kweli, na ni Mungu peke yake. Hatuna we Mungu wawili au watatu. Mungu ni mmoja na ndiye tunayemwabudu, na hatumuombi Kanumba atusaidie sisi. Sisi ndio tuna nguvu ya kumsaidia katika nafasi ya maombi. Amina.
Amina.
Tuinamishwe vichwa tuombe. Mungu wetu unayeishi milele, wewe ni wa kwanza na wewe ni wa mwisho. Wewe ni Mungu na utabaki kuwa Mungu. Zaidi yako hakuna na hatotokea na hayupo. Haiwezekani mtu yoyote kuchukua utukufu wako. Wewe ndiye Alfa na Omega. Wewe ndiye mwanzo na mwisho. Wewe ndiye uliyeumba, uliyevifanya viumbe vyote vilivyoko duniani na mbinguni, ni wewe uliviumba. Nasi tu kondoo wako, kondoo wa malisho yako. Tunakushukuru kwa ajili ya mpendwa wetu ambaye tunakumbuka kwamba tarehe kama ya leo alitwaliwa. Asante Mungu kwa ajili ya maisha yake. Asante kwa ajili ya vipawa na kalama ulivyoviweka ndani yake. Tunakushukuru wewe na kukutukuza, kwa sababu tunafahamu pasipo wewe hakuna kipawa cha mtu yoyote kinaweza kuinuka wala kuzaliwa. Tunakutukuza na tunakuinua. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya ndugu yetu Stephen Charles Kanumba ambaye tarehe kama ya leo alitwaliwa. Hatuna cha kulaumu, hatuna cha kulalamika, bali tunajua mapenzi yako huenda yanatimizwa hata kwa namna ya huzuni, lakini wewe ni Mungu na utabaki kuwa Mungu. Tukilia wewe ni Mungu, tukihuzunika wewe ni Mungu, tukicheka wewe ni Mungu, na unabaki kuwa Mungu kwetu. Tunakushukuru na kukutukuza. Asante Bwana Yesu. Tunailaani mauti na nguvu ya kaburi. Tunalaani mamlaka za giza zinazofanya kazi kupitia makaburi na vivuli vya wafu. Tunalaani na kutengua maagano na mikataba ya siri inayofanya kazi kufuatilia au kufunga mtu yote kwenye kaburi. Tunailaani na kuitengua kwa damu ya mwana kondoo. Yesu, ulikufa na ulizilishwa ili kuishinda nguvu ya mauti. Kupitia kifo chako ukaibuka ni mshindi. Nasi tunatangaza ushindi kwa damu ya mwana kondoo, kwamba mauti haina nguvu ndani ya ukoo wetu na ndani ya familia yetu. Na kupitia kaburi hili tunatangaza mamlaka ya giza, vivuli vyote vya marehemu tunavizika. Hatutafuatiliwa na hakuna ufuatiliaji wowote kwa damu ya mwanakondoo. Bwana Yesu, nakushukuru na kutukuza. Tunakuomba e Bwana, nguvu zote za giza, uchawi unaoweza kufanyika katika eneo hili tunautengua na kusambaratisha. Yeyote anayekuja kinyume kwenye kaburi hili kutafuta nyota, kuroga, kuzika mtu, mabaya yamrudie kwa jina la Yesu. Tumeomba, tumeamini, tumeshukuru na tunakutukuza. Sante Bwana Yesu, utukufu ni wa kwako, heshima ni yako, enzi ni yako, utukufu ukurudie wewe siku zote. Asante Bwana Yesu, sifa na utukufu ni kwako Bwana Yesu. Sema amina.
Amen.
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 Sasa tunaweza tukasafisha.
Mm.
Lete.